Usiku wa Aslay leo ngoma 100 tunaenda kuzisikiliza, lakini tuko na Posh Queen bwana.
Ni kiasi gani
Hongera sana, umependeza Posh.
Asante sana.
Sawa, hii imekuwa surprise sana kwa wasanii wetu Tanzania kwa sababu tunaamini kuandika nyimbo 100 Posh mwenyewe unaelewa ni kazi ngumu sana, lakini Aslay leo anaenda kutuonyesha nyimbo 100 ndani ya miaka 10 yake. Kwanza tunamsikiliza Posh, ana neno gani la kuzungumzia siku ya leo?
Mimi Aslay ni mtu ambaye mimi namsikiliza. I think tumekuwa pamoja, as I can say.
Yeah.
Kwanza namsikiliza na mimi nilikuwa mdogo mdogo. Yani I'm so excited kwa sababu ni msanii ambaye nampenda sana. So I'm expecting kwanza kuenjoy sana. And nampa hongera. Unajua kukaa kwenye game miaka yote hiyo ni sio kitu rahisi. Muziki ni kazi ngumu. So nampa sana hongera, nampa yani big up. That's what I can say. Yeah.
Sawa bwana Posh, tumekuzoea kwenye mambo mbalimbali ambayo unayafanya, lakini actually tunajua wewe ni mtu wa watu wengi na tulitarajia pia kukuona kwenye mambo mengi mbalimbali, lakini sio mtu wa kutokea sana.
Yeah.
Actually dada yetu Wema Sepetu juzi kati hapa alikuwa na birthday yake. Nilitamani kukuona Posh Queen lakini haukuweza kutokea. Shida ilikuwa ni nini?
Jamani, mbona nilikuwepo sana nilichelewa kuja.
Ulichelewa kufika?
Yeah.
Okay, nadhani ulisikia pia kauli ya mama ukiwa nawe kama msichana Posh. Tunajua mnapitia changamoto nyingi na frame ambazo mko nazo. Kauli ya mama Wema kumwambia Wema kwamba amechoka kudhalilishwa, ukiwa kama mtoto wa kike, kwako ilikujenga kwa kiasi gani?
Mi naomba nisiliongelee hilo sana kwa sababu yule ni mzazi, so siwezi nikasema amekosea au ni nini.
Yes. Yeah.
I think ni mambo ya kifamilia watakaoongea. Yeah.
au pia usiku kama huko tunazoea kwamba unakuja na mtu wako wa pembeni, ndo vipi? Kuna shemeji yetu umeacha nyumbani au inakuwaje?
Ah, jamani, sio lazima uje na mtu shemeji yenu haishi hapa. Yeah.
Anaishi wapi?
Anaishi nje.
Anaishi nje. Sio Mbongo?
Ni Mbongo.
Ni Mbongo.
Okay, Posh, tuizungumzie hii new generation ambayo inafanya vizuri sana hususan Aslay.
Yeah.
Tunaelewa kuna mambo mengi ambayo Aslay kipindi cha kati alipitia ukimya wake na vitu vinginevyo, lakini tumemwona amerudi kwenye nyimbo 100 hizi hapa na leo surprise imekuwa kubwa sana.
Yeah.
Posh anatarajia nini kukiona kwa Aslay leo ukiachana na nyimbo 100 ambazo tunaenda kuzisikiliza? Kitu gani ambacho umekimisi kwa Aslay ukiona leo ndani?
As I said, Aslay ni a great performer. Kila mtu anajua ana talent kubwa.
Yeah.
So natarajia kuenjoy. That's the only thing that I can expect from him. Yeah.
Okay. Posh hapo hapo kwenye accessories yako hii hapo cheni, ni kiasi gani cha pesa ambacho ulinunua? Yes, ya Posh hiyo hiyo.
Sio hela nyingi.
Kama tunajua wewe ni boss lady, kiasi gani cha pesa?
Sio hela nyingi sana, tuachie tu hapo.
Kama dola ngapi?
Oh, jamani.
Okay.
Ni zawadi.
Posh, labda nikutoe kidogo hapo.
Zawadi kutoka kwa shemeji yetu.
Umekuwa ukihusishwa na mastaa wengi sana Posh.
Yeah.
Kwa bwana Posh Queen alikuwa yuko karibu na Diamond, alikuwa yuko karibu na nani, hizi tuhuma nadhani ulikuwa unaziona sana.
Yeah.
Leo nimepata nafasi ya kuonana na wewe, nilikuwa nataka nifahamu pindi ulivyokuwa unasikia kwamba Posh Queen ana relate na ukaribu wa Diamond, ulikuwa unaichukuliaje na ilikuwa inakupeni kiasi gani, au labda comment gani za familia labda zilikuwa zinakuja kwako?
This ni kawaida jamani. Sasa damu kila mtu anasingiziwa. I think it's just normal. Mimi sikuwa kwamba inaniumiza au na nini, as long as najua ukweli, huwezi kuzuia watu kuongea. So it's just normal.
Lakini wenyewe wanasema
Ni tarehe 30 ya mwezi Septemba, tunaenda kumaliza mwezi kwenye ile sherehe ama katika ile tafrija ambayo Aslay amekuja kutuletea kwenye zile ngoma 100 ambazo ameweza kutufanya kwenye miaka yake 10 ya sanaa ya muziki. Tulikuwa tunamsubiri kwa hamu, by the way amefika hapa, atapiga na story atuelezee ukubwa zaidi wa siku hii ya leo. By the way, Aslay umewaka, umependeza sana kabisa.
Na shukrani sana. Yeah.
Hivi vitu vinakuwaga na maana sana. Kwa nini suti nyeupe leo?
Unajua nyeupe ni nyeupe tu, ni smart fulani. Kwanza nimechaguliwa na ndugu yangu Bwana Petmani akasema utaingia hivi, kwa hiyo nashukuru. Maana mimi si najua sio vitu vyangu.
Si ndio?
Ningekula pensi hapa. Asanteni.
Au sio? By the way, hongera sana.
Asanteni sana, nawashukuru sana waandishi, mmejitokeza kwa wingi. Support kubwa mnatuonyesha sisi wasanii. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Juzi uliongea vitu vingi sana kwenye press.
Ndio.
Leo umekuja kabisa kwenye ile performance.
Ndio.
Alipita msanii mmoja hapa tulifanya naye interview akasema, ya alikuwa ni Ommy Dimpoz, akasema umetumia siku nyingi sana kuweza kufanya mazoezi ya kuperformance katika siku hii ya leo.
Ndio.
Kitu gani ambacho nataka kiwe special on your performance today?
Special kwanza unajua na miaka kama mitatu hivi sija perform Dar es Salaam. Kwa hiyo kwanza kuniona tu hapo ni special tu nikiwa na perform. Alafu na perform pia na live band, sio na CD. Kwa hiyo ni kitu yani special tosha kwa Aslay kwa siku ya leo. Yeah.
Big surprise ni kwamba umetoa kazi ambayo imehusisha Mheshimiwa Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, ukatoa na maneno yako pale.
Yeah. Ndio.
Ulitumia mkono. Nafikiri ungetumia mdomo pia kwenye media hapa wananchi waweze kujua.
Hakuna mtu asiyejua mazuri ya mama yetu anayofanya katika nchi yetu. Ni mtu ambaye anapigania nchi yake kwa hali, yani kwa moyo, yani kila kitu. Kwa Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima tumshukuru kwa kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo naweza kusema mimi namshukuru mamangu. Alinisurprise, aliniita siku ile kwenye show yake, kwenye nani, kwenye mkutano wake. Sikutegemea kama ataniita, lakini aliniita na akanionyesha upendo. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja nimuoneshe kipaji changu, nionyeshe upendo wangu kupitia kipaji changu, nikamfanyia jambo kama lile.
Kabisa.
Yeah.
Nyimbo 100 ni nusu karne ya Aslay, miaka 10 sio swala dogo.
Sasa wadogo mzee wangu.
Okay, sawa. Umefanya kazi kubwa sana na wengi tunajua kazi ambayo umeifanya, lakini pia miaka 10 si midogo, tu ni zaidi ya miaka 10.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unawaambia mashabiki zako? Kitu gani ambacho mashabiki zako wakitegemea usiku wa leo?
Nimepitia mengi kwenye muziki wangu, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kila kitu. Lakini mashabiki zangu nachowapendea wanakuwa na mimi kila siku kwenye kila hali. Kwa hiyo naweza nikasema nawashukuru, na hiki ninachokifanya hapa ni kama kutoa shukrani kwa mashabiki zangu kwa kuwa na mimi ndani ya miaka 10. Kwa hiyo napenda kuambia tunawashukuru kwa miaka 10 yote.
Lengo ni kuwa inspire pia wasanii ambao wanakuja kwenye muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
As you said, kwa umepitia changamoto nyingi sana. Share na sisi changamoto kubwa ambayo ushawahi kupitia ambayo unasema hii kidogo initoe kwenye reli na mimi niachane na muziki.
Mimi nimeanza muziki nikiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo nimeanza nikiwa bado nasoma. Kwa hiyo kuna wazazi ili kukataa, bwana mwanetu huwezi kufanya muziki, nenda shule. Na kuna mashabiki ambao wanataka mimi wenyewe kwenye muziki. Kwa hiyo ile changamoto ilifika hatua mpaka meneja wangu, bosi wangu kipindi kile Mkubwa Fella akasema, bwana tulia kwanza na muziki, achana na muziki, nenda skuli. Kwa hiyo kile kitu kilifanya mimi kidogo nikaona hapa napoelekea tena muziki basi. Yeah.
Inawezekana shabiki haelewi kwa nini kwenye miaka 10 ya Aslay ameamua kuwa anatoa zawadi ya kanga kwa watu mbalimbali ikiwemo watu maarufu. Nini sababu imekufanya ufanye hivyo?
Kama unanifuatilia vizuri, mimi ni mtu sana wa kulialia tena hasa kwa upande wa mama. Mimi toka nimeondokewa na mamangu, yani kuna vitu sana na miss. Kwa hiyo kitu ambacho nimeona ni kumbukizi nzuri kwa mamangu kutengeneza kanga ni wape wanawake. Yeah, kwa hiyo nimetengeneza kanga kwa wanawake kwa yani kama kumbukizi, yani kumbukumbu nzuri kwa mamangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Anasema nyota njema huonekana asubuhi. Upo Rockstar kipindi kifupi sana.
Yeah.
Leo nafanya hii show ya performance.
Yeah.
Nikirifaa kwenye mziki wako wa Aslay Bongo Flava umemaliza. Tunataka kwenda international.
Yeah.
Wewe na management yako vipi ambavyo mmejipanga kuondoa kwenye mziki wako kwenye hii miaka 100 hii, kwenye hii miaka 10 kwenye ngoma zako 100 next time?
Uzuri baada ya hii event nafikiri kazi yenyewe rasmi ndio itaanza. Kwa hiyo tutegemee tu vitu vikubwa kutoka kwa Aslay, na mnajua Rockstar wanaga dogo, hata wasanii ambao walipita Rockstar au waliopo Rockstar mshaona tayari washafanya makolabo makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo tutegemee tu makubwa. Yeah.
Sawa. Hapo hapo Aslay, tumeona umealika mashabiki mbalimbali lakini pia wadau mbalimbali wa mziki wako ambao unaofanya, lakini hatujaona pale ukiwaalika walezi wako ambao wamekulea kwenye mziki wa Bongo Flava, na maanisha kwamba kuna Mkubwa Fella, kuna Tale, wale ndo wenyewe ndo ambao walikulea na ulikuwa nao huko. Labda kwa nini hujawaweka pale kwenye Instagram yako ukawapa mwaliko maalum kabisa kwenye siku yako hii?
Nafikiri kila mtu anajua kama Tale na Boss Fella wote wako nani Mbeya saizi kuna event inafanyika. Kwa hiyo alinibless tu, nilimpigia mkubwa tukaongea, Tale nilikutana naye kabisa tukaongea. Kwa hiyo ni watu ambao mnajua kabisa saizi wako sehemu fulani, lakini wamenibless kama mtoto wao. Alhamdulillah.
Bana Aslay, show njema.
Nashukuru sana.
Mwanangu.